Tunaendelea na Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Mheshimiwa Joseph George Kakunda, mbunge wa Sikonge, aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru.
Hayupo.
Naomba sasa swali la watu wa Sikonge lipate majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuhakikisha tatizo la matumizi mabaya ya laini za simu ikiwemo laini za TTCL linamalizika. Hatua hizo ni pamoja na usajili wa laini kwa alama za vidole. Mfumo wa usajili wa laini kwa alama za vidole umelenga kudhibiti laini za simu zinazotumika kwa udanganyifu kwa kuhakikisha kila laini inahusishwa moja kwa moja na mmiliki wake halali. Namba mbili, kufuatia na kufutilia na kufungia laini zinazotumika kwa uhalifu. Serikali kupitia TCRA imeweka mifumo ya kufuatilia matumizi ya laini za simu na kuzifungia zile zinazobainika kutumika kwa ulaghai. Namba tatu, kutoa elimu kwa umma. Serikali na wadau mbalimbali wanaendelea kutoa elimu kwa wananchi kuhusu jinsi ya kutambua ujumbe wa kitapeli na kuripoti matukio hayo kupitia namba 15040. Lakini vile vile ushirikiano na watoa huduma za mawasiliano. TTCL na watoa huduma wengine wanashirikiana na serikali kuhakikisha kuwa laini zinazotumika kwa ulaghai zinadhibitiwa mara moja.
Mheshimiwa Joseph George Kakunda.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali, na kwa kweli niseme tu kwamba serikali imekuwa inajitahidi sana kwenye eneo hili. Sasa concern yetu kubwa ilikuwa ni kwa nini pamoja na kuzifungia laini, kwa nini hao matapeli ambao wanatapeli wananchi kwa kutuma ujumbe mfupi, tuma alafu jina litatokea fulani, kwa nini wasikamatwe na kushtakiwa? Hilo la kwanza. Alafu la pili ni kwa nini mitandao mingine kama Vodacom, Airtel wamefanikiwa wao wenyewe kama MNOs kudhibiti hali hiyo? Kwa nini TTCL laini zake ndo zinatumika zaidi kwenye utapeli wa aina hiyo? Asante.
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nipokee shukrani zako na kukiri kwamba sisi kama serikali tunafanya kazi kubwa sana kuhakikisha utapeli mitandaoni unakwisha. Lakini vile vile kukamata na kushtakiwa, tayari wenzetu wa TCRA wameweza kudhibiti kwa sehemu kubwa na wachache wameweza kufikishwa kwenye vyombo vya dola na sheria imeendelea kuchukua mkondo wake. Hatutangazi kwa sababu zoezi linaendelea. Na hii kwa nini TTCL inatumika zaidi, Mheshimiwa Mbunge, nadhani ni experience yako binafsi, lakini ni mitandao yote ya watoa huduma inatumika na laini nyingi tunazozikamata sio TTCL peke yake, lakini hata watoa huduma wengine. Laini hizo zote zinaendelea kudhibitiwa. Hivyo ni kutoe hofu, na kwa kuzingatia TTCL ni taasisi ya serikali, iko moja kwa moja ndani ya wizara, tutaendelea kuweka nguvu na TCRA tutahakikisha tatizo hili la utapeli kama tulivyoongea wiki iliyopita, Mheshimiwa Waziri Jerry Silaa alisimama hapa, tutaendelea kulishughulikia kuhakikisha linakoma kabisa.